Kwa mara nyingine tena siku ya leo nimewaletea neno linalohusu nguvu ya upendo hutuleta mbele za Mungu. Kwa majina naitwa Joshua Fred Mwaijande, mtumishi wa Mungu. Nawakaribisha kwenye somo hili la leo. Nguvu ya msamaha huleta upendo mbele za Mungu. Tafsiri ya neno nguvu ya msamaha ni vile vitu ambavyo unakutana navyo katika ulimwengu tulio nao, katika mazingira tunayoishi hapa ulimwenguni, tunapaswa kusamehe. Utamsameheje mtu? Ni pale mtu umemkosea, utamsamehe. Aidha yeye umemkosea, makosa yapo kwake. Hata kama yeye makosa yapo kwake, wewe tambua kwamba wewe lazima utengeneze na Mungu. Nenda kamuombe msamaha. Endapo yule mtu anakataa, nenda na mtu wa pili. Umeona eh? Hata kama amegoma, nenda na mtu wa tatu. Lakini kwa kuwa Mungu amekuweka kwamba ukatengeneze, nenda kaombe msamaha. Usiseme fulani ndo amekosea, basi nataka nife mimi ndo aje kuniomba msamaha. Ukichukulia hayo mambo, mwingine hawezi kwenda kuomba msamaha mpaka uende kuomba msamaha, kwa sababu Mungu anasema hivi, hawezi kukaa pamoja na nyinyi kwa sababu mjasamehe. Umeona, kusamehe kuna faida. Umeona, kusamehe kuleta upendo mbele za Mungu, kusamehe kuleta furaha, kusamehe kuleta hata kumfanyia mwenzako hata kwa vitendo, hata kwa kumpa kitu. Unaenda na kitu kwamba jamani, nilikosa nisamehe, lakini ndani ya moyo wako kwamba umeshasamehe, umesamehe, umejikabidhi mbele za Mungu. Tutarejea katika kipindi ambacho kinaendelea. Niseme hapa, sema neno la leo lilikuwa linahusu kwamba kitabu cha Zaburi 133 anasema hivi: tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Umeona? Tafsiri anasema hivi, ni kama mafuta mazuri yashukao ndevuni mwa Haruni. Anasema hivi, nasoma kama ilivyoandikwa Zaburi 133 mstari wa kwanza, nao unasema hivi: tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni za Haruni, yashukao mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana aliko amuru baraka, naam uzima hata milele. Nina kila sababu ya kusema hili neno, tafsiri ya hili neno kwamba hiyo Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu linaelezea kuhusu upendo. Tunawapendeje ndugu zetu eh? Tunakaaje katika mazingira tulio nao? Tunakaaje humo kanisani mnamokaa? Tunakaaje katika mazingira ulio nao katika ndugu zako? Yamkini kuna mtu amekosana na mwenzake miaka 3 wamekosana eh? Mungu anasema hivi, msamaha, msamehe mwenzako 7 mara 70. Umeona, kama Mungu alitusamehe sisi, tulikuwa ni watu wa kuangamizwa, tulikuwa ni watu wa kuhesabiwa ni kuangamizwa kabisa, lakini Mungu akajitoa, akamtoa mwana wa pekee, kaleta ukombozi, katoa sadaka ya damu. Umeona, ni nani anaweza katoa sadaka ya damu kwa ajili ya ndugu zake eh? Ni nani atakubali afe kwa ajili ya mwenzake? Umeona, japokuwa watu wanafanya vitu bila kutambua, wanafanya kitu anamkosea mwenzake, yani wanakuwa wanakaa miaka mingi hawaelewani. Lakini Mungu anasema hivi, msamehe yule aliyekosea, msamehe, maana msamaha hutuleta na kutukusanya. Tunapokusanyika, tunapojifunza yaliyo mazuri kwamba tunahitaji tusamehe wenzetu, wale waliotukosea tuwasamehe, wale waliotuona kwamba si kitu tuwasamehe, hata kama yeye hajakusamehe wewe msamehe tena, umtendee na mema eh? Maana utampalia hata makaa. Lakini ukisema yeye ndio aliyokosea, ndio amekosea, lakini inabidi wewe ndio uende ukasamehe. Kusamehe hakujali kwamba yule amenikosea ndo aje yeye, hapana. Kwa sababu eti mimi ni mkubwa, ngoja basi, kwa mimi ni mkubwa basi ngoja yeye ndo aje kunisamehe. Hapana, chukua nafasi wewe, tengeneza na Mungu. Hata kama hajakusamehe, ipo siku atajua. Wewe ukienda kumsamehe, yamkini unapoenda kumsamehe Ndugu yako unafanya kitu kikubwa. Umeona? Pia unapomsamehe ndugu yako, kuna kitu ambacho kinaunganika katika ulimwengu wa roho kwamba Mungu naye anajua kwamba hawa watu wamepatana, wako kitu kimoja. Umeona? Tukiwa kina kitu kimoja tutashinda, lakini tukitengana, tukiwa hivi ndugu kwa ndugu tunatengana, tunasema fulani ndio amekosea. Haya, sawa amekosea, lakini usipotambua kwamba wewe inahitaji hata wewe uingie hata katika maombi ya kutubu kwa ajili ya familia yako, kutubu katika ukoo, ukoo uelewani, amuelewani ndio, lakini amuelewani, lakini inahitaji ufanye jitihada. Chukua hata maombi ya toba, Mungu nisamehe kwa ajili ya ndugu wao. Kwa nini tumetengana? Naye Mungu anaachilia. Ukiomba msamaha Mungu atasamehe. Maana anasema hivi, msipowasamehe watu makosa yao, nami sitawasamehe. Utasemaje nampenda Mungu? Kwa sababu hata ndugu yako unamchukia, hata jirani yako wewe mwenyewe unamchukia, amuelewani, kila siku ni chuki chuki. Nawaambia, tambua nyakati kwamba msamaha una nguvu. Msamaha unaleta mtu kuwa na kile kitu ndani yako kwamba mnakaa mkiwa salama, mkijua Mungu ameweka maarifa ndani yenu kwamba maarifa yale ya msamaha yana nguvu kubwa katika ulimwengu tulio nao, kwamba usiposamehe Mungu naye atawasamehe. Kwa majina naitwa Joshua Fredi Mwaijande kutoka Mbeya Mbalizi Mtakuja. Kwa maswali, maoni, tuwasiliane kupitia namba 0755 46 88 17. Mungu awabariki.
Nawe.